Popote ulipo kote duniani, asante sana kwa kuchagua kutazama Jarida la Wikiendi kwa uchambuzi wa kina kuhusu habari kuu wiki hii, kipindi kinachotayarishwa kwa ushirikiano wa Sauti ya Amerika VOA, Citizen TV kote nchini Kenya na Azam TV nchini Tanzania. Mimi ni Jamila Mohamed kutoka Citizen TV hapa Nairobi, Kenya.
Na mimi ni Idi Ligongo wa Sauti ya Amerika VOA hapa Washington DC. Baada ya tetesi na minong'ono pamoja na mijadala mingi, hatimaye Raila Odinga azindua kampeni rasmi za kuwania wadhifa wa mwenyekiti wa Tume ya Umoja wa Afrika. Leo hii tutapiga soga kuhusu uchaguzi huo.
Sadakta, na mimi ni Goodluck Paul nikiwa Azam TV Dar es Salaam, Tanzania, na tunaangazia kinyang'anyiro hichi ambacho Afrika Mashariki inakitolea macho, na tayari mapema wiki hii nchini Kenya, kinara wa upinzani amesindikizwa na aliyekuwa mpinzani wake kwenye uchaguzi uliopita William Ruto, rais wa sasa wa Kenya, na baadhi ya viongozi wa Afrika Mashariki katika uzinduzi wa aina yake wa kampeni katika kiti hicho. Tutazame taarifa hii.
Baada ya mijadala ya kisiasa kuhusu Raila Odinga, mwanasiasa mkongwe wa Kenya, wiki hii amekuwa mgombea rasmi katika tukio la kimataifa jijini Nairobi. Katika hafla hiyo, Odinga ameungwa mkono na baadhi ya marais wa mataifa ya Afrika Mashariki na wastaafu, mwenyeji akiwa rais wa Kenya Daktari William Ruto. Mbele ya marais Salva Kiir wa Sudan Kusini ambaye ni mwenyekiti wa Jumuiya ya Afrika Mashariki, Rais wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan na Rais wa Uganda Yoweri Museveni, Rais Ruto anamweleza Odinga kama mwanasiasa anayestahili kuongoza chombo hicho muhimu cha AU.
We take this assignment very seriously. And
Tunachukua kazi hii kwa uzito sana na tumeikabidhi kwa kiongozi wetu mwenye uwezo zaidi kwa niaba ya watu wa Kenya.
On behalf of the people of Kenya, I wish the Honorable Raila Odinga success as he makes his case to be elected as the chairperson of Africa Union Commission.
Namtakia mafanikio Mheshimiwa Raila Odinga anapowasilisha hoja yake ya kuchaguliwa kuwa mwenyekiti wa Tume ya Umoja wa Afrika.
Raila Odinga atagombania wadhifa huo akishindana na waziri wa mambo ya nje wa Djibouti Mahmoud Ali Youssouf na mawaziri wa zamani wa mambo ya nje wa Mauritius Anil Kumar Singh na Madagascar Richard James Randriamandrato. Akiongea mbele ya viongozi waliokusanyika kumuunga mkono, Raila Odinga anasema yupo tayari kuihudumia Afrika, moja ya ahadi ikiwa kuwawezesha Waafrika kusafiri ndani ya bara la Afrika bila vikwazo.
More importantly,
Muhimu zaidi, tunapaswa kushughulikia swala la miundombinu, maendeleo ya miundombinu barani ili iwe rahisi kwa nchi za Kiafrika kufanya biashara kati yao.
to trade with each other.
Baadhi ya wakuu wa nchi za Afrika Mashariki waliofika katika uzinduzi wa kampeni hizo wamemweleza Odinga kama mwanasiasa anayeweka mbele falsafa ya Uafrika na kwamba uwepo wao ni kuonyesha Afrika Mashariki ipo nyuma yake.
Engineer Odinga knows full well what our needs, what our union needs to do to meet the infrastructure development gaps critical to unlocking Africa's potentials.
Mhandisi Odinga anajua vyema mahitaji yetu na kile ambacho muungano wetu unahitaji kufanya ili kukidhi mapengo ya maendeleo ya miundombinu muhimu katika kufungua uwezo wa Afrika.
Support the candidature of Raila Odinga
Naunga mkono azma ya Raila Odinga kama mwenyekiti wa Umoja wa Afrika AU.
as the chairperson of the African Union. Asante sana.
Viongozi wengine waliohudhuria kuonyesha kumuunga mkono Raila Odinga ni Waziri Mkuu wa Burundi Gervais Ndirakobuca, Waziri wa Mambo ya Nje wa Rwanda James Kabarebe, Rais wa zamani wa Tanzania Daktari Jakaya Kikwete na mwenzake wa Nigeria Olusegun Obasanjo pamoja na viongozi wengine mashuhuri. Hubbah Abdi, VOA, Jarida la Wikiendi.
Niwakaribishe sasa wageni wetu katika studio za Azam TV Dar es Salaam ni Majid Mjengwa, mchambuzi wa masuala ya kimataifa, na katika studio za Citizen TV hapa nchini Kenya ninaye Ahmed Hashi ambaye ni mchanganuzi wa masuala ya siasa na diplomasia. Karibuni wageni wetu, na tunaanza hapa hapa Nairobi ambapo Ahmed Hashi, jana tumeona hafla kubwa sana hapa Nairobi ambapo kampeni rasmi ya Raila Odinga kuwania wadhifa wa mwenyekiti wa AU umefanyika, lakini ila wewe ulisema kwamba Raila hawezi kushinda. Kwa nini ulisema hivyo?
Nakusalimia sana, nashukuru sana kunialika. Kuna msemo wa Kiswahili unasema kuwa barabara unayopita wewe leo Miguu zangu zinatona kama jasho. Niliona kuwa Prime Minister wetu ama waziri mkuu wetu wa zamani alikuwako anashambuliwa kisiasa hapa Kenya.
Naam.
Na hiyo nafikiri maoni hiyo ya mashambulizi ya kisiasa ilitoka kwenye maadhifa ya Kenya ikaingia kwenye kiti ya African Union na nafikiri nilikuwa nazungumzia wananchi wengi sana wa Kenya. Unajua Bwana Raila Odinga ni kama rais wetu tu hapa wa Kenya mwenye hayuko ofisini na watu ana wafuasi wengi sana hapa Kenya, na rais mwenye yuko hapa leo hatujawahi kupata rais mwenye alichaguliwa na maadhifa mzito sana za kubadilisha nchi.
Naam.
Alipoingia kwenye serikali akarudi kwa maadhifa za mbele enye ilikuwako haifai kwa shauri, alikuwa ameambia wananchi kuwa atafanya mambo haya mawili matatu manne ya kusaidia watu maskini sana, wale watu hawana kazi. Ikamleta kwenye kiti.
Naam.
Naelewa upande wa rais mkuu wa zamani Bwana Raila Odinga kuwa amepigania Kenya mwaka karibu 30 sasa. Mimi najua kama nimefanya kazi naye, tumekuwa kwenye siasa pamoja kama mwaka 20 sasa.
Lakini unakataa kwamba mara hii hatapata.
Mimi naamini kuwa kuna teta kubwa sana kwenye African Union.
Naam.
Na kuwa kuna manchi za nchi za kigeni kama Amerika ama Europe, na nchi hizi ziko na mkono zao kwenye African Union. Na watu wengi walikuwa wamenyamaza juu ya haya maneno. African Union ilikuwa imetengenezwa na Allah yarhama Muammar Gaddafi.
Naam.
Yeye ndio alitoa pesa, yeye ndio alitoa kwa ile maadhifa ya mbele akaifanya African Union.
Naam.
Na hiyo ilikuwa ndoto kama watu walipigania uhuru wa Africa kama Nkrumah, Ahmed Sekou Toure, Gamal Abdel Nasser, hata mjomba wako Mohamed Hassan alipigania uhuru wa nchi.
Naam.
So naamini kuwa nchi za Kifaransa ama zinazungumza lugha za Kifaransa na manchi zinazungumza lugha ya Kilusophone ama Portuguese na mahali sehemu mingi sana za Kiafrika zitamkataa Bwana Odinga.
Naam, Ahmed.
Kwa shauri Bwana Odinga sasa ile akikuja pale, ile maadhifa anakuja naye itakuwa very radical.
Naam. Naam. Sijui kama umemsikia Eid kwamba anasema kwamba Raila Odinga hana nafasi kwa sababu ya siasa zinazoendelea katika Umoja wa Afrika.
Africa.
Pengine umuulize mgeni wako kwamba maoni yake kuhusu hayo ni nini?
Asante sana Jamila, manake Bwana Ahmed amezungumza vizuri na tutarejea kwake. Sasa moja kwa moja tuelekee kwake Maggid Mjengwa. Tunaona uchaguzi huu umekuwa na mvuto mkubwa sana na tumeona uungwaji mkono kutoka kwa viongozi wa Afrika Mashariki na hata wale wastaafu. Nafasi hii endapo Bwana Raila Odinga atashinda, japo Bwana Ahmed anasema hao ni hivyo, itakuwa ina maslahi gani kwa Afrika Mashariki?
Mimi tofauti na Ahmed namuona Raila Odinga akienda kushinda uchaguzi huo mwezi Februari, kushika nafasi hiyo ya uwenyekiti wa Kamisheni ya Africa. Raila Odinga kimsingi kupitia kuzindua kampeni yake ile kama tulivyoshuhudia, amewaaga wapiga kura wa Kenya na siasa za Kenya. Amepata vyote katika Kenya tangu aingia kwenye siasa, lakini amekosa kimoja tu, urais wa Jamhuri ya Kenya. Sasa Raila Odinga anakwenda kuwa kwenye mabano rais wa Africa. Ni jambo ambalo analitamani kwa kusikia tu hotuba yake, anasubiri kwa hamu apate majukumu hayo yatakayompeleka karibu na watu muhimu katika Africa na kuwa daraja kati ya Africa na dunia, kwa maana Marekani na hata Ulaya, kwamba anakwenda kuwa na mikutano na watu wa aina ya Ursula von der Leyen, rais wa Kamisheni ya Ulaya, Na viongozi wakubwa katika Africa, katika dunia. Ni kwa maana hiyo tunamuona Raila Odinga akisubiri kwa hamu na anaungwa mkono. Ukitaka kuelewa kwamba Raila Odinga anakwenda kushinda ni kuwaona wapinzani wake Madagascar, Mauritius, Djibouti, ni nchi ndogo hata kwenye diplomasia katika Africa, wakati Kenya tunafahamu ina nguvu za kidiplomasia na majirani zake kwenda kushughulika na tukio lile inaonyesha kuungwa kwake mkono. Nchi karibu 30 tayari zimesha endorse, zimethibitisha ugombea wake. Kwa hiyo hiyo inampa nafasi kubwa Raila Odinga kwenda kushinda kiti hicho.
Na Majid, ukiangalia kaliba na tajriba yake, amekuwa ni mtu ambaye ana uzoefu mkubwa kwenye siasa za ndani, hasa siasa za upinzani. Ukiangalia uzoefu wake huu unambeba vipi dhidi ya hawa wagombea wengine ambao wanatajwa nao pia ni watu ambao wana uzoefu mkubwa kama kina Mahmoud Yusuf wa Djibouti na hao wengine pia ambao wapo miongoni mwa wale wanne?
Bado katika watu hao uliowataja Goodluck, ukitembea tu barabarani Dar es Salaam ukiwataja majina ya viongozi hao pengine utampata mmoja au wawili, lakini Raila Odinga ni jina kubwa, sio tu katika Kenya, katika Africa. Anatoka kwenye familia ya kisiasa. Jaramogi Odinga Oginga alikuwa baba yake mzazi. Kwa hiyo anazifahamu siasa za Africa, lakini pia ni mtu mwenye uzoefu kwenye uongozi. Kwa hiyo mimi nadhani sio tu kwa umaarufu wake kisiasa Kenya, lakini ana nafasi kubwa anaokwenda kushindana nao, hawafanani naye hata kidogo. Musa Faki ambaye ndo anaondoka, ni watu wa kariba hiyo ambao kidogo unaweza kusema wanakwenda kufanana na Raila Odinga.
Lakini nafasi hii pia inahitaji uzoefu mkubwa kwenye uwanja wa diplomasia.
Raila Odinga kwenye korido za kidiplomasia amekuwepo kwa muda mrefu, ni mzoefu, amekutana na watu wengi sana kwenye diplomasia. Kwa hiyo sidhani kama jambo hilo ni gumu kwake. Isipokuwa sasa hivi bila shaka Raila Odinga anajiandaa na yale ambayo ameahidi, lazima pia atoe matokeo. Ni mwenye umri mkubwa, lakini anaenda kuongoza kamisheni ambayo inakuwa na vijana wengi wenye kumsaidia kazi hiyo.
Naam, Majid. Idi pamoja na Jamila, inaonekana kwamba ni mchuano mkali kweli kweli, na kimsingi kujaribu kutazama ni kwamba Afrika Mashariki yote inamtolea macho Raila Odinga. Kwa nini Afrika Mashariki? Je, kuna maslahi yoyote ambayo yatapatikana katika ukanda huu ikiwa tutapata kiongozi katika nafasi hiyo ambaye anatoka katika ukanda huu? Nadhani tuko hapa kwa ajili ya kutafuta majawabu ya maswali hayo.
Nashikilia hawatosita hadi pale kilio chao kitakaposikika.
We are here for ourselves.
They have so many corrupt cases.
Kukufa tunaendelea kukufa kila siku.
Austere Malivika, Sauti ya Amerika, Kibumba.
Tuambie nini kimeratibiwa hii leo?
Na atakuwa anazungumza ili kuwashawishi wapiga kura.
Sasa kinachosalia kwa chama cha Republican ni kuwashawishi wapiga kura.
Wiki hii katika jarida la Wikiendi, Ivona Kamuntu kutoka Azam TV Tanzania.
Jamila yeye yuko pale Nairobi, Kenya.
Mimi ni Idi Ligongo wa VOA kutoka Washington DC.
Jina langu ni Mkamiti Kibayasi. Ninakukaribisha kutazama Maisha na Afya.
Magonjwa hii sijui kama ilipatikana namna gani.
Anaelezea kwa mapana kuhusu mlipuko wa Mpox barani Africa.
Asante sana mtazamaji. Mnamo Februari mwaka ujao, kikao cha 38 cha muungano wa AU kitaandaliwa huko Addis Ababa nchini Ethiopia kuwachagua maafisa watakaoendesha shughuli za tume ya AU, ambaye mwenyekiti wa sasa ni Musa Faki anayetoka Chad, anakamilisha muda wake wa uongozi mwishoni mwa mwaka huu. Tayari katika kinyang'anyiro hicho tuna wawaniaji wanne ambao wameidhinishwa kuwania wadhifa wa mwenyekiti. Hao wanne ni wanasiasa wenye tajriba kuu.
Akiwemo Raila Odinga kutoka Kenya. Pia tunaye Mahmoud Ali Yusuf wa Djibouti, Anil Gayan ambaye anatoka Mauritania na Richard Randriamandrato wa Madagascar ambao watakutana kwenye debe. Mkutano wa Baraza Kuu wa Umoja wa Muungano wa AU ulioandaliwa Machi mwaka huu uliamua kuwa mwenyekiti atatoka eneo la Afrika Mashariki huku naibu akiwa anatoka eneo la Magharibi. Hilo likiwa limekubaliwa katika mkutano huo mkuu uliofanyika mwaka huu, mkutano ambao ulikuwa unaelezea sheria za uchaguzi. Mshindi anahitaji thuluthi mbili ya kura kutoka kwa wanachama ambao ni wa mataifa ya AU. Mtazamaji, ni muhimu kukumbuka kwamba baadhi ya mataifa hayataruhusiwa kushiriki katika uchaguzi huu kwa sababu ya misukosuko ya uongozi, misukosuko ya kisiasa ambayo inaendelea katika baadhi ya mataifa hayo. Na ni muhimu kukumbuka kuwa mbali na mwenyekiti na naibu wake, uchaguzi wa makamishna wanane pia utaandaliwa katika kikao hicho kitakachofanyika mwaka ujao mwezi Februari mwaka 2025. Ni muhimu kukumbuka kuwa uchaguzi huu utazingatia vipengee vya 38, 39 na 42 za sheria na taratibu za muungano huo. Shughuli ya kura itaendelea hadi pale mwaniaji mmoja atashinda thuluthi mbili ya kura, na iwapo kufikia mwisho wa shughuli hiyo hakuna atakayekuwa na idadi hiyo ya kura, basi mwenyekiti anayeondoka atasitisha uchaguzi na naibu mwenyekiti ambaye amechaguliwa atasimamia shughuli za tume kwa muda hadi pale uchaguzi utaandaliwa baadaye. Lakini ila kwa sasa kilichosalia ni kuona jinsi kampeni zitakavyoanza na kuendelea, huku waniaji wakiendelea kutafuta hizo kura muhimu. Hebu sasa tuangalie yanayoendelea kutoka kwa wananchi wa taifa hilo la Tanzania, wanasema nini kuhusu swala hili zima la uchaguzi wa AU.
Binafsi kama Mwanaafrika Mashariki natizama hili kwa faida, kwa sababu tunamtambua Raila Odinga kama kiongozi mwenye ushawishi sana katika nchi ya Kenya, ambaye kwa miaka mingi amekuwa akitoa changamoto kwenye chaguzi zinazofanyika nchini Kenya, lakini tunaona kampeni zake huwa zinakuwa na amshamsha, wananchi wanaelewa sera zake, vile vile misimamo yake na uzoefu wake katika siasa za Africa zitakwenda kuisaidia Umoja wa Afrika kufikia malengo ambayo atakuwa amejiwekea.
Hiyo ni hatua kubwa sana kwa Kenya na kwa East Africa nzima, kwa maana anaweza kutuwakilisha katika umoja huu wa Africa, na akiwa katika hiyo nafasi kuna faida mbalimbali ambazo sisi wana East Africa tunaweza tukazipata katika masuala ya kisiasa kiujumla, kiuchumi na katika masuala pia ya social issues.
Kutokana na uzoefu wake wa kuwa mwanasiasa wa muda mrefu, anafaa kugombea nafasi hii, kwa sababu huyu ni mwanasiasa tokea miaka ya 80 kuja juu na ameisha kuwa mgombea wa Kenya kwa mara nyingi tu. Kwa hiyo nafikiri Africa nzima inamtambua.
Tukiingia kwenye siasa za East Africa, katika wazee wa kongwe kwenye siasa za East Africa ambao tumebaki nayo, Raila ni mojawapo. Raila, kitu cha kwanza, uzuri wake sio mlipa usuda, sio mlipa kitu kibaya. Utamfanyia kitu kibaya, lakini bado anabaki pale pale kwenye siasa zake, akibeba nchi yake.
Naam, tumesikia maoni hapo ya wananchi wakizungumza, lakini zaidi tunamtazama Raila Odinga. Ahmed, hebu tuambie, Raila Odinga amekuwa mwiba kwa serikali mbalimbali ambazo zimepita katika kipindi cha miongo mitatu hivi, amekuwa nguzo ya upinzani. Kuondoka kwake rasmi kwenye siasa za ndani na sasa anakwenda kuwania nafasi kubwa barani Africa, kunatazamwa vipi na Wakenya?
Nashukuru. Nafikiri wananchi wa Kenya hawakupenda kuwa Bwana Raila aende kwenye muungano wa Africa. Tulichagua Rais Ruto hapa na alipita na kura 200,000 tu, yenye wapinzani walikataa kabisa. Ilikwenda kwenye mahakama, mahakama ikampa verdict kuwa yeye ndio ameshinda. Alafu kutokea maandamano mengi sana hapa Nairobi, watu wengi sana walifariki. Alafu juzi juzi naye tukapata Gen Z walipambana sana na serikali vikali, karibu serikali ipenduliwe hapa na wananchi wa Kenya. Imeleta shida kubwa sana Na hizo mzizi za mambo kama hayo ya economy na mambo za siasa bado ziko, na wananchi wa Kenya wamesikia vibaya kuwa Bwana Raila ameingia kwenye serikali na akaipatia uzito sana. Na watu wa Kenya walikuwa hawajafurahi na hii serikali. Sasa mimi naona kama mambo haya ni kwa lugha ya Kimombo ni reaction, kwa watu wa Kenya wamekasirika na wanasema kwa nini amefanya hivi.
Naam.
Lakini pia ukiangalia upande wa Mheshimiwa Rais Mkuu, amesimama kwenye hii kiti mara mingi sana, na mimi najua, mimi nilikuwa kwa msemaji wake 2008, iliibiwa hiyo kura na kuna zingine pia watu wengi wanasema zimeibiwa, kuna wengine wanasema haibiwa, na rabsha kubwa ilitokea hapa na watu walipelekwa kwenye Hague.
Lakini naam. Naam.
Nchi ya Kenya imefika kiwango kuwa mabadiliko kubwa kubwa inataka kuzaliwa ama kutokea, na watu wanasema huyu ndugu wetu akikwenda pale African Union, hawa wanasiasa wako kwa serikali sasa watapata njama ya kufanya vituko.
Naam.
So watu wengi hawataki Bwana Odinga ashinde kwenye AU because wanataka arudi hapa. So hiyo ni hiyo moja. Cha pili, mimi sioni kuwa nchi za kigeni kama Europe, kama Marekani, hatimaye nchi ya France
Naam.
wako na shida sana kwenye Africa, na Bwana Odinga ni mtu ana uhuru mingi sana, anazungumza na anasema vile yeye anaona.
Naam.
Itakuwa shida kubwa kupita kwenye hiyo kiti. Nafikiri wote watashikana mkono na watamtoa.
Utamuondoa. Kama ulivyosikia Bwana Majid Mjengwa, Ahmed Hashi anasema kwamba Raila anahitajika zaidi hapa kwa sababu ya siasa za Kenya na kwamba huenda kule mbele asiweze kupita. Je, licha ya tofauti tulizonazo sisi kama taifa ya Afrika Mashariki ya hapa na pale majirani, unaona ni kama tutaungana na kumpa Raila kura zote au kutakuwa na migawanyiko katika kura hizo ambazo Raila anahitaji kutoka Afrika Mashariki?
Jamila, kwanza kabisa kwa kumwangalia Raila Odinga ni mwana umajumui Pan-Africanisti, na unaona jinsi kampeni zake alivyoungwa mkono na Afrika Mashariki, lakini anakwenda Africa kupitia Afrika Mashariki. This time for Africa, Shakila alimba 2010 na Raila Odinga anazungumzia it's Africa century, kwamba hii ni karne ya Africa. Ameanza kuzungumza juu ya Africa na ndicho ambacho pengine vijana wa Africa wanaona kinakosekana, ule umoja wa Africa, kuongea kwa sauti moja. Kwa namna hii Raila Odinga kwa aina hii ya rhetoric anaweza kakonga nyoyo za wengi, kwa sababu kwenye majadiliano na mataifa mengine kama Ulaya na Marekani, Africa imekuwa katika nafasi ya udhaifu, weak position. Kwa hiyo Raila Odinga na uzoefu wake na ile statesmanship yake anaweza akawa msaada mkubwa akishirikiana na vijana wa Africa kwenye kujenga hoja za kutetea maslahi ya Africa. Tuna shida kubwa, vijana wanaokimbilia Ulaya wanakufa wengi katika bahari, lakini yanatokana na masuala ya kiuchumi ambayo hayako sawa kati ya Ulaya na Marekani na Africa.
Naam.
Kwa hiyo mimi nadhani anaweza akaungwa mkono na Africa akizungumzia lugha ya umoja wa Africa na sio Kenya. Anaondoka Kenya akiwa na jukumu kubwa ambalo anaweza kalibeba, likampa heshima kubwa, na ndicho kilichobaki. Raila Odinga hawezi tena kuwa rais wa Kenya, lakini sasa kwenye mabano anaweza kuwa rais wa Africa.
Naam Majid. Naam Majid. Naam Majid. Sasa kingine ambacho tungependa kujua, kwa nini wadhifa huu unaamuliwa kwa uchaguzi na dhahiri kanda za Africa zinaonekana kama zimegawanyika? Waafrika wanataka kuona umoja wa Africa ulio mmoja kama alivyozungumzia Bwana Hashi. Huoni mchakato huu unatenganisha AU?
Imekuwa hivyo katika historia. Kuna Africa Kusini ya Sahara, anayeondoka Musa Faki anatoka Chad, na nadhani sasa kwa mara ya kwanza anatokea Afrika Mashariki, na hii kuungwa kwake mkono, umri wake na uzoefu wake, yawezekana akaja sasa na aina mpya ya staili mpya ya uongozi itakayoweza kuwaunganisha Waafrika. Lakini siasa hizi za Francophone, Anglophone zimekuwepo kwa miaka mingi katika African Union, lakini sasa pengine kwa kwenda Raila Odinga, mzungumzaji wa Kiswahili, sasa inaweza kwa Swahili phone inaingia sasa. Kubwa kabisa ni namna gani anaweza akatumia uzoefu wake kuirudisha ile Africa ambayo Kwame Nkrumah, Jaramogi Oginga Odinga, Julius Nyerere walikuwa wakiiota.
Naam, tunakamilisha jarida la wikendi. Asante kwa kukubali kushiriki mjadala wa leo. Tunawashukuru wageni wetu, tunawashukuru waelekezi wetu kwa kufanikisha kipindi hiki. Nahodha wakuu wamekuwa ni Idi Ligongo katika studio za Sauti ya Amerika jijini Washington DC, Goodluck Jonathan katika studio za Azam TV kule Dar es Salaam, Tanzania. Mimi ni Jamila Mohamed nikiwa hapa Nairobi katika studio za Citizen TV. Asante sana kwa kutazama na uwe na wikendi tulivu.
Hii ngoma imeisha. Ongea.
Ninakukaribisha kutazama Maisha na Afya. Naitwa Mkamiti Kibayasi.
Kama angejua njia nzuri pale pale kuna abortion safe, angekuwa hai.
They are all SARS-CoV-2. They have minor differences.
Na kwa vile hakuna family planning, unapata imekuwa ngumu kuendea hizi family planning zingine juu they are very expensive.
Ni Maisha na Afya kila wiki kutoka VOA Washington DC.
Hii ni Kwa Undani. Tutazungumza na mwandishi wetu Kenneth Bwire
kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti Amerika, VOA, Washington DC.
Kuanzia Washington DC, Marekani,
Nairobi, Kenya,
mpaka Dar es Salaam, Tanzania.
Hili ni jarida la wikendi.
Ni uchambuzi wa kina,
vitu ambavyo vimechangia kupanda kwa athari za bidhaa,
siasa, maendeleo.
Tunaweza kuijenga Africa yenye mafanikio.
Pasi kusahau tafiti.
Kuna mbinu tofauti tofauti za kufikia watu wa vijijini,
teknolojia na mengine mengi.
Tupate kutoka Tanzania,
Kenya, Kongo DRC na maeneo mengine Afrika Mashariki na Kati.
Kwa ushirikiano wa Sauti ya Amerika VOA, Azam TV Tanzania na Citizen TV nchini Kenya. Hili ni jarida la wikendi.
We make a difference when we unmask terror, when we explain the impossible, when we confront an uncertain future, when we give voice to the voiceless. The difference is freedom of the press. We are the Voice of America, where free press matters.
Nashikilia hawatosita hadi pale kilio chao kitakaposikika.
We are here for ourselves.
They have so many corrupt cases.
Kukufa tunaendelea kukufa kila siku.
Austere Malivika, Sauti ya Amerika, Kibumba.
Tuambie nini kimeratibiwa hii leo?
Na atakuwa anazungumza ili kuwashawishi wapiga kura. Sasa kinachosalia kwa chama cha Republican ni kuwashawishi wapiga kura.
Wiki hii katika jarida la Wikendi, Ivona Kamuntu kutoka Azam TV Tanzania.
Jamila yeye yuko pale Nairobi, Kenya.
Mimi ni Idi Ligongo wa VOA kutoka Washington DC.
Jina langu ni Mkamiti Kibayasi. Ninakukaribisha kutazama Maisha na Afya.
Magonjwa hii sijui kama ilipatikana namna gani.
Anaelezea kwa mapana kuhusu mlipuko wa Mpox barani Afrika.